Karibu mpenzi mtazamaji wa ForumCC TV. Leo tupo katika shule ya sekondari Mivumoni ambapo tumekuja kukutana na wawakilishi wa klabu ya mabadiliko ya tabia nchi iliyopo katika shule hii. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Verdiana Nsongo pamoja na jopo langu hapa la wanafunzi ambao watakwenda kujitambulisha na tutaanza mjadala wetu. Mjadala wetu mkuu ni kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na jinsi wanafunzi hawa wanavyoendelea kufahamu vitu mbalimbali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Kabla hatujaanza kuzungumzia mabadiliko ya tabia nchi na mazingira kwa ujumla, ningependa watazamaji wetu waweze kufahamu tumekaa na kina nani. Karibuni kwa utambulisho.
Asante. Kwa majina naitwa Fatuma Said, nasoma form 4B.
Kwa majina naitwa Abigail Matayo, nasoma form 1A.
Kwa majina naitwa Natasha Omari, nasoma form 1A.
Kwa majina yangu naitwa Sakina Bernard, nasoma form 1B.
Kwa majina naitwa Daniel Lick, nasoma form 1B.
Kwa jina naitwa Gertrude Boniface, nasoma form 3C.
Kwa majina naitwa Musa Athmani, nasoma form 4B.
Kwa majina naitwa Bella Fadhili, nasoma form 4B.
Kwa majina naitwa Monica Metus, nasoma form 4B.
Kwa jina naitwa Catherine, nasoma form 4B.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia wanafunzi hawa walivyojitambulisha na kama nilivyokudokeza mwanzo, leo tutakuwa na majadiliano ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa rafiki zangu, kwa kuanza kabisa, nafahamu hapa shuleni mna klabu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ningependa kujua kwenye hii klabu yenu ni shughuli gani hasa huwa mnafanya zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi ama mazingira kiujumla?
Shughuli ambazo huwa tunafanya ni kuelimisha wanafunzi wetu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na pia huwa tunapanda miti. Huwa tuna maeneo yetu rasmi ambayo tumepewa na walimu wetu kwa ajili ya kupanda miti. Pia huwa tunaandaa maonyesho mbalimbali kwa wanafunzi wenzetu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na pia tunakuwa tuna mashirika ambayo huwa yanatuletea miti au wadau wa mazingira ambao huwa wanatuletea miti.
Hongereni sana kwa kweli, ni kazi kubwa mnazofanya. Bila shaka katika hizo shughuli zote ulizozielezea mmeshawahi kupata mafunzo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Ningependa watazamaji wetu waweze kufahamu kutoka kwenu, nini mnaweza kutuambia ni maana halisi ya mabadiliko ya tabia nchi?
Ni ongezeko la joto duniani ambayo inasababishwa na ongezeko la hewa za greenhouse ambazo zinaenda kuharibu tabaka la ozone.
Ni ongezeko la joto ambalo linasababishwa na shughuli za kibinadamu. Shughuli hizo zinaathiri tabaka la ozone na kuongezeka kwa greenhouses.
Tumeona maana ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini je, nini hasa kinachosababisha kuwe na mabadiliko ya tabia nchi? Mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na nini?
Mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na shughuli za kibinadamu.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokana na shughuli za viwandani.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokana na utupaji taka ovyo.
Mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ukataji wa miti ovyo.
Mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na uchomaji wa mikaa.
Mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na shughuli za uchimbaji wa madini.
Sasa tumeona hizo ndio sababu zinazosababisha tupatwe na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini haya mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea huwa tuna athari mbalimbali zinazotupata. Je, tunaweza kuzielezea japo kidogo tunapata athari gani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi?
Ndio, tunaweza kuzielezea. Mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea tunapata athari kama ukame
na kusababisha mvua na mvua ikinyesha panakuwa panatengeneza mafuriko, hivyo kunaweza kusababisha watu wakafa au viumbe hai kupotea.
Asanteni sana kwa mchango wenu mzuri. Tumeona hayo ni madhara yanayotupata kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini nina imani pia tunafahamu namna gani tunavyoweza kukabiliana na kuhimili haya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ningependa kufahamu mna nini la kutuelezea jinsi ya kukabili na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi?
Kitu ambacho kinatakiwa tufanye ni kupanda miti kwa wingi.
By recycling, ambayo tunajua kwamba recycling ni kubadilisha kitu ambacho hakitumiki kuwa kinachotumika. Kwa mfano, kuokota makopo, kupeleka viwandani na kutengeneza kuwa vitu vingine vinavyotumika kama mapipa, kama viti.
Kupunguza matumizi ya nishati ya mkaa. Pale mtu anapotumia mkaa au kuni anatengeneza moshi, ule moshi unaenda kuharibu ozone layer. Kwa hiyo kama serikali ilivyoamua kwamba sasa hivi ipunguze matumizi ya mikaa, atumie gesi ili kuweza kusababisha kupunguza athari zinazotokana na moshi wa mkaa na kuni.
Pia kupunguza matumizi ya vyombo vya usafiri. Kimfano, familia moja inatoka iende mjini, kama ina magari mawili, ni vizuri ingetumia gari moja, au kama sehemu inapoenda sio mbali, sio lazima ukatumia gari, unaweza kwenda tu kwa miguu.
Katika klabu yenu ya mabadiliko ya tabia nchi, nini mmepanga kufanya katika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani?
Sisi kama klabu ya mabadiliko ya tabia ya nchi tumepanga kwamba tutoe elimu kwa jamii ili kuzuia mabadiliko ya tabia ya nchi.
Jambo jingine ni sisi kama klabu tumeamua kupanda miti kwa wingi.
Jambo jingine ambalo tutaweza kufanya, tutaelimisha watu, so nyumbani, yani so shuleni tu, hata nyumbani, marafiki zetu darasani, na pia tutaweka madustbin kwa ajili ya kuwekea matakataka ili kupunguza matumizi mabaya ya mazingira.
Jambo lingine tutawaita baadhi ya wanafunzi tuweze kuwaelimisha elimu.
Tutaelimisha wanafunzi kuacha kukanyaga miti au kung'oa pale tunapokuwa tumeipanda.
Tutaelimisha watu kwa kutupa taka kwa njia inayohitajika. Kwa mfano, hautakiwi kurusharusha taka, inabidi ukatupe jalalani, au kuna sehemu kuna dustbin unatakiwa uweke, au kuna incinerator unatakiwa uende kutia.